Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Dalili za yule mwanaume ametoka kutombana saa hii, yule mwanaume ambaye ametoka kupigana kuni, lakini umekosa kuelewa dalili ama signs ni zipi. Keti kitako na usikize hii video hadi tamati. Kama ni mara yako ya kwanza kujipata katika chaneli hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Na bila kukuwastia time, dalili ya kwanza ya yule mwanaume ametoka kudinyana utajua na ukiwa hiyo siku unataka kudinye, atakuwa hana hamu ya kukudinya, hamu yake imepungua kabisa. It's like mtu akitoka kukula nje, akimpatia chakula hana appetite na hiyo chakula, itakuwa ni kama unalazimisha. Jambo la pili, kuni yake haitakuwa strong. Kama itakuwa umelazimisha ama atajilazimisha kukudinya, kuni yake haitakuwa strong vile ambavyo umemzoea. Kama huyu ni mwanaume ambaye umemzoea akikupiga kuni una feel kuni iko hard, iko strong, lakini kwa leo anakuingia kuni inakuwa iko weak. Hapo kuna shida kubwa tena sana. Jambo lingine, atamwaga kwa kulazimisha. Yes, ile shot ambayo atakuchapa kuni atamwaga kwa kujilazimisha, unless ni wale watu ama ni wale wanaume wa kuingia kama wamemwaga. Haijalishi ni shoti ya kwanza, shoti ya pili, lakini anaingia kama amemwaga. Na ukitaka kujua mwanaume wako kama ni msee wa dakika 2 amepigana kuni nje, akikuingia kama amezoea kukuchapa na shoti mbili, akikuingia amezoea kuchapa na dakika 2, akikuingia hivi na shoti ya kwanza itaenda sana, itaenda kama zaidi ya dakika 5, na itakuwa ni kama anang'ang'ana sana, anajikaza ili tu mradi usiweze kutambua ama usikasirike kuwa amekukataza kukupiga kuni. Jambo lingine, itakuwa vita ukimlazimisha. Hana appetite, lakini sasa wewe unalazimisha, unamlazimisha, itakuwa ni kama war. Sikudanganyi hapo, itakuwa ni kama vita. Jambo lingine ni atasahau kukuromance. Kwa akili yake itakuwa ni kama anaona alishakudara juu ametoka kudinyana kwingine, anafikiria kuwa alishadara msee mwingine, na hata akikufanyia romance atakufanyia romance ya juu juu, kwa sababu hana ile appetite, hana ile nguvu, hana ule msukumo wa kutaka kukupiga kuni. Sasa itakuwa ni vipi? Atafanya tu kwa kujilazimisha, na ukiangalia vile anafanya, na ni mtu ambaye umemzoea, anafanya tofauti na ile ambayo umezoea. Huyu ni msee ametoka kudinyana saa hiyo hiyo. Jambo lingine, akienda kukojoa na awe hakukojoa kule ambapo alikuwa amemaliza kudinyana, alafu anakuja anaingia kwa choo anakojoa. Ukimfuata immediately pale kwa ile choo, atakuwa amekojoa harufu ya condom ama harufu ya ile nunu ambayo ametoka kudinyana, kama alidinyana bila condom. Na hii inakuwa iko challenge sana, sababu lazima ukuwe uko makini, vile niliwaeleza na ile video ya wanadada kuweza kuwatambua, kwa sababu sasa hii ninazungumzia vitu physical, vitu physical, and these are 100% sure evidence. Jambo lingine, mabaki ya sperms kwa underwear yake, mabaki ya sperms kwa underwear yake. Sasa hapa kunaweza kuwa na uwezekano ndiyo amedinyana ama alikuwa ako na nyege, kwa sababu maybe alikuwa anakufikiria ama aliona mwanamke mwingine, ikawa nyege imemsukuma sana na zikachomoka. Na hii inatendekea wale watu ambao wako na weakness, Ya kumwaga, early ejaculation ama anxiety. Saa zingine pia inaweza kuwa iko psychological. Jambo lingine ni balls zinanuka nunu. Balls hata uoshe aje, lazima itabaki ikinuka hiyo harufu ya hiyo nunu, unless apatane na yule demu safi kabisa, inabaki ikinukia manukato, lakini balls lazima zitanuka nunu. Hiyo ni, yani hiyo ni kama rubber stamp. For after some time ndio zitaanza hiyo harufu itaanza kupotea. Ndio maana unapata mwanaume akiwa ako na mwanamke, ikiwa wamezoea kudinyana, inabaki sasa wanaanza kufanana, na pia ile scent yao inakaa ni kama inataka kuwa the same. Jambo lingine, hana nguvu vile umezoea. Kuna ile nguvu ambayo unamuona wakati anakupiga kuni, hata kama ni shoti ya kwanza, kuna zile nguvu anakuwa ako nazo, lakini saa hii sasa ndio huyu anataka kupiga kuni, but hana hiyo nguvu, hana hiyo bidii ambayo umemzoea nayo. Hapo utatambua kuwa mtu wako amekamuliwa. Unajua kuna ile nguvu ya kupigana kuni na kuna ile nguvu ya kufanya kazi. So anaweza kuwa amefanya kazi mahali akawa hana ile nguvu ya kufanya hiyo kazi, lakini kuna ile nguvu ya kupigana kuni. Either umechoka kwa kazi ama hujachoka kwa kazi, lakini ukiingia pale kuna nguvu ya hiyo kitu, kuna nguvu ya kuchapana kuni, unaelewa? Alafu jambo la mwisho ambalo ni namba 10, nilisema namba 2 kuni yake inakuwa iko weak, haiko strong. Sasa hapa namba 10 kuni yake inaweza kuwa iko weak ama iangukie katikati ya safari, yaani akose kuendelea na safari, amesimamisha kwa kulazimisha, akiingiza sababu hataki kudisappoint, maybe hataki ugundue kuwa ametoka kudinyana kule nje, hata hiyo kuni ita drop katikati ya safari. Sasa zile anakupiga miti, anakupiga kuni, ina drop, inaanguka because ameswitch to another location. He's thinking of something different. Now he has realized that, oh, huu si msemo nilikuwa napiga kuni, alafu anafikiria mtu mwingine. Umenipata? Sijui kama unani understand. Yeah. So hayo ndio mambo ambayo unaweza tambua nayo mwanaume kama ametoka kupigana kuni saa hii hii. Piga hii kitu kuni mpaka itoe moshi, kwani iko nini?